Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo insha Allahu taala tutakwenda moja kwa moja mpaka kwa Alimam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Fathul Bari sherhe ya Sahih Al-Bukhari, katika neno lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote yule atakayezua katika jambo letu hili, jambo ambalo kwamba halitokamani na hili jambo letu, basi ataregeshewa hilo jambo lake alilolizua. Tutakwenda kusikiliza ufahamu wa Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani katika hii hadithi, na hasa katika neno fi amrina hadha, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Je, Mtume alikusudia jambo letu hili maana yake Uislamu kwa jumla, ama alikusudia ibada maalumu? Tutasikiliza ufahamu wa Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani katika swala hilo. Vile vile tutafanya kile kile tulichokifanya katika suala la Alimam An-Nawawi rahimahullah. Suala gani hilo? Tutakwenda kumuuliza Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani baada ya kusoma ufahamu wake wa hiyo hadithi. Tutakwenda kumuuliza Alimam Ibn Hajar, ya Imam, je, kusoma Qur'ani makaburini inaingia katika hini hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha, ama kusoma Qur'ani makaburini haiingii? Maanake ni jambo ambalo kwamba ni la sawa, haliingii katika hii hadithi ya man ahdatha, au ni jambo la makosa linaingia pia ndani? Atatujibu Alimam Ibn Hajar Al-Asqalani katika hicho hicho kitabu chake Fathul Bari sharh ya Sahih Al-Bukhari. Kwa hiyo tutaanza kusoma inshallah taala, na kabla sijasoma au kabla sijafungua hicho kitabu, ningependa kutoa tanbihi na nasaha fupi kwa ndugu yangu Muhammad Bachu na wafuasi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi zake zimekuja kwa lugha ya Kiarabu, na maneno ya wanawazuoni katika kusherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawazuoni wamesherehesha maneno ya Mtume kwa lugha ya Kiarabu. Ili uelewe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maneno ya wanawazuoni, ni lazima uwe waijua lugha ya Kiarabu vizuri sana na unaielewa, sio kujua tafsiri ya juu juu. Unaweza kuwa unajua tafsiri ya juu juu, translation, unasoma hili neno kwa lugha ya Kiswahili linaitwa hivi, neno hili kwa Kiswahili linaitwa hivi, lakini kuna maana ya ndani ambayo kwamba pengine lile neno limekusudiwa kitu fulani, lakini ukitukua ile tafsiri ya juu hutapata ile maana ya ndani. Na nitakupatia mfano. Mfano, utaona kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja mtu mbele yake akaanza kuzungumza maneno ya ajabu ajabu, kama vile ndugu yangu Muhammad Bachu anavyofanya katika mtandao. Sayyidina Umar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'ani ya Rasulullah adhribu unuqahu, niruhusu ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nimpige shingo yake huyu. Tafsiri ya juu juu hapo maana yake ni nimpige shingo yake. Utajiuliza kumpiga shingo maana yake nini? Kumpiga miereka au kumchuna au kumfanyaje au kumfunga kamba? Hapana. Maana ya ndani adhribu unuqahu maana yake aktuluhu ama aqta'u unuqahu, ni ruhusu nimkate shingo yake au ni ruhusu nimuue. Lakini katika lugha hakusema aktuluhu ama hakusema aqta'u unuqahu, amesema adhribu, nimpige. Lakini hiyo nimpige ni maana ya juu, maana ya ndani ni kumuua. Hiyo ndiyo maana sahihi. Sasa lugha ya Kiarabu iko hivyo, ina tafsiri ya juu kisha ina maana ya ndani. Na ili ujue haya, lazima uwe umesoma masomo ya lugha na vitabu vya lugha ya Kiarabu vizuri sana. Umesoma balagha imekukalia kwenye kichwa vizuri, ndio utaelewa. Na umesoma vitabu vingine vya lugha utafahamu haya masala. Lakini ukisoma, ikiwa wewe unataka kutafsiri tu Kiswahili Swahili maneno ya Mtume sallam na maneno ya wanazuoni, tutashinda hapa kila siku tukirekebishana, lakini tutakuwa hatupatani, kwa sababu wewe waja na tafsiri yako ya Kiswahili Swahili, mimi nakuletea makusudio ya mwanachuoni. Hasa last time nilisoma haya maneno ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, lakini mimi nilisoma kwa maana ya ndani, yeye akaleta tafsiri yake ya juu juu, akasema wallahi haitafsiriwi hivyo, wallahi umetafsiri makosa. Ati mimi ninatafsiri makosa. Sababu gani? Ninatafsiri maneno kwa sababu sijatafsiri yale maneno kwa juu, nimetafsiri kwa ndani. Kwa sababu mimi leo nitamtafsiria kwa juu vile alivyotafsiri yeye, na kwa ndani pia nitamtafsiria, na nitamwambia kwa nini Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani alikusudia haya ndani, hakukusudia ile ya juu uliyokusudia wewe.
Ukifungua kitabu cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Fathul Bari sharh ya Sahih Al-Bukhari katika kitabu Sulh, ukurasa nambari 580 hadithi ya 2697, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani anasherehesha hadithi hiyo, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Anasema kwa tafsiri ya juu. Sasa tuanze na tafsiri ya kwanza ya juu. Wa hadha alhadith, na hii ni hadithi maadud, imechukuliwa sawa, min usulul islami, kutokamana na misingi ya Uislamu au kutokamana na misingi ya dini ya Kiislamu. Wa qaida, na ni kanuni min qawaidihi, kutokamana ama ni kanuni katika kanuni za Uislamu au katika kanuni zake, tutasema hivyo. Hiyo ni tafsiri ya juu. Tafsiri ya ndani, kwanza kabisa utaulizwa wa hadha alhadith, na hii hadith ma'dudun, imechukuliwa min usuli lislam, imechukuliwa kutoka katika misingi ya Uislamu, au hii imechukuliwa kutokamana na misingi ya Kiislamu. Utaulizwa ilichukuliwa vipi? Huko kuchukuliwa kwenyewe ni vipi? Alafu usulul Islam, usulul Islam ni vitu gani hivyo? Tumeambiwa imechukuliwa kutokamana na misingi ya Uislamu. Misingi ya Uislamu ni nini? Tunataka kujua hizo vitu. Utakosha tu na maswali. Wa qaida tukaambiwa ni kanuni, sawa, qaida ni kanuni, haina tatizo sana, lakini tumeambiwa min qawaidihi. Qawaidihi tumeambiwa hii ni zile qawaid zake, manake ni kanuni. Utatafsiri hivyo Kiswahili za juu juu, kanuni za Uislamu, lakini si hivyo. Hiyo ni tafsiri ya juu kabisa. Tafsiri na maana ya ndani, wa hadha alhadith, na hii ni hadith ma'dud min usuli lislam. Hii ni hadithi, hii ni hadithi imefungamana na misingi ya Uislamu, imekwenda kudhibiti misingi ya Uislamu. Wa qaida, na hii hadithi ni kanuni iliyowekwa, kanuni ambayo kwamba min qawaidihi, inakwenda kanuni hii kuhifadhi zile qawaid za Uislamu, sio kanuni za Uislamu unavyotafsiri wewe. Qawaid, kuna kitu kinaitwa qawaidul Islam mbali. Kwa hiyo sasa kuna kitu kinaitwa usulul Islam, kuna kitu kinaitwa qawaidul Islam, na kila kitu kina usuli yake na kina qawaid zake. Ni kama vile Uislamu una arkan. Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Shahadatun la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, iqamu salah, itau zaka, saumu Ramadhan, hajjul bait. Haya mambo matano. Lakini kila nguzo hizi, nguzo tano za Uislamu, lakini kila nguzo katika hizi ina nguzo zake. Utakuta mathalan swala. Swala ni katika nguzo za Uislamu, lakini hiyo swala yenyewe ndani yake ina nguzo zake mbali. Sawa. Saumu ni moja katika nguzo za Uislamu, lakini hiyo saumu yenyewe ina nguzo zake mbali imewekewa. Sasa lazima ufahamu, unapotajua nguzo za kitu fulani, sharti ulitafute kile kitu mpaka upate kitu hiki ndicho kilichokusudiwa. Usiende ukachukua nguzo za swala ukaambiwa nimeambiwa katika ibada hii ndiyo nguzo ya swala, kumbe hiyo nguzo si ya swala, ni nguzo ya kitu kingine. Mathalan, mtu akwambie ukila chakula kwa kusudi ibada yako imeharibika. Ukiwafanya ibada hufai kula chakula, ukila chakula kwa kusudi ibada imeharibika. Utasema nini? Basi mimi itabidi nikienda kufanya hija nisile chakula, itabidi mimi nikitaka manake nikitaka kufanya ibada fulani nisile. Hapana, usile chakula hii inakusudiwa, pengine inakusudiwa swala. Ukiwa ndani ya swala ukila chakula hata kama ni kidogo, swala yako imeharibika. Sasa lazima utafute kile kitu mpaka upate ile meaning. Hasa hapa Al-Imam Ibn Hajar, na nitaeleza hapo mbele kwa nini nasema hivi. Al-Imam mwenyewe anaelezea hapo mbeleni. Haya ninayoelezungumza sasa hii, kama huyakubali utakuja kukubali hapo mbeleni kwa maelezo yake mengine anayoyaeleza hapo chini. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani asema hii ni hadithi ambayo kwamba ni hadithi iliyochukuliwa, maana yake maadud haikuchukuliwa kutokamana na misingi ya Uislamu, imechukuliwa kuenda kuipeleka kwenye misingi ya Uislamu. Maadudun min usuli lislam, imechukuliwa iende ikatumike kwa ajili ya kuhifadhi misingi ya Uislamu. Misingi ya Uislamu ni nini? Misingi ya Uislamu ni ibada. Misingi ya Uislamu ni ibada, sawa eh? Ndiyo misingi ya Uislamu hiyo. Na kaida hii hadithi ni kanuni min qawaid, qawaidihi Imewekwa kwa ajili ya kwenda kudhibiti zile kawaid za Uislamu. Kawaid za Uislamu ni nguzo, bilumumi nguzo. Kwa hiyo nguzo za Uislamu na ibada zilizoshuruiwa na Mtume sallam, imewekwa hadithi hii idhibiti mtu asilete lake. Ndio maana ya ndani hiyo. Sasa tukisonga mbele utakuta Al-Imam Ibn Hajar anasema man ikhtara fi dini ma la yashhad lahu aslun min usulihi fala yaltafit ilayhi. Mtu ambaye kwamba atazua kitu katika dini, akisema kitu katika dini anakusudia yale ambayo kwamba tayari ameshazungumza usulul islami, ashazungumza ni katika zile kawaidul islami. Manake sisi tukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia ibada maalum, hizo ibada maalum zimo ndani ya dini. Kwa hiyo hata akisema dini huwa bado iko pointi yake iko ndani ya hiyo hiyo ibada, na tutakuja kueleza hapo mbele kwa nini tutasema hivi. Kisha al-Imam An-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani hapo mbele akasema ikiwa mtu huyo amezua kitu katika dini, katika yale ambayo kwamba yameshaelezwa, jambo hilo halikuweza kupatikana usuli wake, halitokamani na usul katika Uislamu, katika zile ibada za Uislamu zilizoshuruiwa, hii halitokamani na zile, hii ni kitu kipya kimeletwa ambacho kitu hichi kinapingana na yale ama kinaenda kinyume na yale, basi kitu kama hicho fala yaltafit ilayhi. Kisha baadaye akatoa neno la al-Imam An-Nawawi akasema, qala an-Nawawi hadha al-hadith mimma yanbaghi. Hili neno ambalo kwamba ama hili sentensi ambayo kwamba sasa tuisoma ndiyo sentensi ile ambayo Bachu alikimbia kule mara ya kwanza kutoisoma. Alipokwenda kusoma sharhi ya al-Imam Nawawi hakusoma hili ibara. Kwa hiyo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ibara hii ambayo kwamba sisi tulimfunga nayo huyu Bachu, ibara hii ameitumia al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kueleza yale maneno yake, akasema waqala qala Nawawi hadha hadith mimma yanbaghi an yatani bihifdhihi wa istimalihi fi ibtali al-munkarati wa isha'ati al-istidlali bihi kadhalik. Hii ni ibara tulizungumza kule tukaijengea hoja fi ibtali al-munkarati. Ina maana hapa yazungumziwa watu kuzua kitu katika kupinga yale ambayo kwamba yamewekwa, hiyo ni munkari, hiyo haifai. Ndio pale tukasema imewekwa adhuhuri raka 4, wewe umeleta raka 5, hiyo ni munkari, hiyo haifai kabisa hiyo. Hizi vitu vimeshawekwa msingi wake. Saumu imeambiwa watu wafunge mpaka magharibi, wewe unaenda kufunga mpaka alasiri, umeharibu ule msingi. Hizo ndizo usulu umeziharibu na kaida umeziharibu hizo nguzo na mambo ya msingi ya Uislamu umeharibu. Na hiyo ndiyo maana na makusudio ya maimamu, na tutaeleza hapo chini kwa ufasaha zaidi walivyoeleza maimamu. Akasema wafihi, katika hii hadithi raddul muhdathati. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni manake ni yenye kurudisha na yenye kupinga yale mambo yenye kuzushwa na yenye kukataa mambo yenye kuzuliwa. Wa anna nahyu, na hili katazo ambalo kwamba limekuja kutoka na hadithi, yaktadhi alfasadi, ni katazo ambalo kwamba limekataza mambo ya ufisadi, mambo maovu, kama ile alivyosema Al-Imam Nawawi aliposema fi ibtali almunkarati, na hapa amesema yaktadhi alfasadi, ni mambo maovu haya. Sasa tunakwenda kumuuliza Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, ya Imam, umetueleza kuhusu masala ya uzushi, umetueleza kuhusu masala ya bid'a, tunataka kujua, je, kusoma Qur'ani makaburini ni katika huo uzushi uliokuwa ukitueleza? Pengine labda tumekosea katika kutafsiri maneno yako, tumekosea katika kutafsiri maelezo yako na kuelewa, hatukujaelewa. Kwa hiyo hebu tupate jibu la mkato ya Imam. Hii ni Qur'ani ya makaburini ni katika mambo ambayo kwamba ni mabaya maovu ambayo yanaingia katika ile man ahdatha fi amrina hadha, au ni jambo la sawa? Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani anakwenda kutujibu katika hiyo hiyo Fathul Bari. Ukifungua mlango wa 55, babu minal kabairi alla yastatira min baulihi, akieleza hadithi ile ya vijiti. Akieleza hadithi gani? Ile ya vijiti, marra nabiyu sallallahu alaihi wasallam ile ukisoma maelezo ya Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Utakwenda moja kwa moja mpaka katika ukurasa nambari 546, chini kabisa hapo, chini kabisa hapo Alimam alipokuwa akitoa maelezo akasema hivi: innal maana waqad qila innal maana fihi annahu yusabbihu madama ratban fayahsilu at-takhfif bibarakati at-tasbihi. Imesemekana ya kwamba maana ya hii hadithi ni kwamba ile miti inafanya tasbih maadamu bado ile miti ina unyevu unyevu, haijakauka, basi inaleta tasbih, maanake haijakufa ile miti inaleta tasbih. Tasbih zile, baraka ya ile tasbihi kumsabihi Mwenyezi Mungu, ile miti ikawa ni takhfifu, wale maiti wanakhafifishiwa adhabu kwa baraka ya ile tasbihi. Maneno ya Imam Ibn Hajar hayo, si Imam Nawawi, ni Imam Ibn Hajar. Akasema wa ala hadha fayutradu fi kulli ma fihi rutubatun min al-ashjari wa ghairiha. Vile vile sio kwamba ati ni vile vijiti peke yake, chochote kile ambacho kwamba kina uhai na kina rutuba kikiwekwa pale katika kaburi kinaweza kuleta tasbihi, na yule aliyezikwa pale akaweza kupata nini? Takhfif, takhfif ya adhabu kwa baraka ya tasbihi. Mwisho wa ibara akasema hivi, wakadhalika, angalia vizuri hapo wakadhalika, na vile vile fi ma fihi baraka, katika vitu ambavyo kwamba pia vina baraka, kadhikri, ni kuleta dhikri, watilawatil qur'ani, na kusoma Qur'ani, mimbabil aula, hiyo ni bora zaidi kuliko hata vile vijiti vinavyoleta tasbihi au kuchochote kile. Kusoma Qur'ani ni bora zaidi. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani anatujibu katika kitabu chake Sharh ya Sahih Al-Bukhari, kitabu Ludhui, ukurasa nambari 547, anasema wakadhalika fi ma fihi baraka, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ndani yake pia vina baraka, kadhikri, ni kama mfano wa kuleta dhikri, wa tilawatil Qur'ani, na kusoma Qur'ani, min babil aula, ni mambo yaliyokuwa bora zaidi. Amekubali Qur'ani isomewe makaburini kwa watu waweze kupata manufaa, waweze kufanya takhfifu ya adhabu kwa Qur'ani ya makaburini. Huyo ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa wewe niambie, mara ya kwanza ulisema Al-Imamu Nawawi amekhalifu maneno yake, sherhe ya man ahdatha yake imekusanya bidaa zote, mazushi yote, kisha mwishowe katika kitabu ya kueleza ili hadithi ya vijiti amekwenda kusema ya kwamba wanawazuoni wamependekezesha watu kusoma Qur'an makaburini. Sasa na Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani naye amekhalifu maneno yake. Bachu na kuuliza kwa kinywa kipana, je, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah na yeye pia amekhalifu maneno yake? Maanake ndani ya Fathul Bari, sharh ya Sahih Bukhari, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani amekubali Qur'ani ya makaburini. Al-Imam Nawawi amekubali Qur'ani ya makaburini katika kitabu chake Al-Minhaj, sharh ya Sahih Muslim. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani amekubali Qur'ani ya makaburini katika kitabu chake Fathul Bari, sharh ya Sahih Al-Bukhari. Haniambie, katika Sahih Al-Bukhari hapo ndani kuna Qur'ani ya makaburini imekubaliwa. Katika Sahih Muslim kuna Qur'ani ya makaburini imekubaliwa. Utakwenda wapi baba? Utanibakisha huyo Abdul Muhsin. Na Abdul Muhsin naja na hoja yake nzito sana. Kwa hiyo jiandae, kaa mkao mzuri, naja na hoja ya Abdul Muhsin. Na kabla sijakuja nayo, kama una hoja ya kupinga hizi, lete hoja za kupinga. Na mimi nakwambia safari hii utafika ukutani, na utafika. Huyo mwanachuoni wa pili huyo Ibn Hajar Al-Asqalani, mwanachuoni wa pili shakuletea, amekubali Qur'ani makaburini na ameshajawizisha. Haya, wewe sema sasa, pinga, lete mwingine, lete hoja nyingine hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.